Vipi? Wewe unaona Tanasha, wewe unaonaje? Ujio wake umeonaje?
Unajua Tanasha wana kama hajaja hivi. Kama tupo wenyewe tu Tanzania.
Eh? Eh? Attention ya Tanasha na attention ya Zari kuna vitu eh?
We Zari kiboko. Zari kiboko huyo.
Ingawa nimeona kakulipua.
Zari kiboko.
Kakulipua.
Bwana
Juma nimeona comment Zari kakulipua.
nikwambie.
Sasa alivyokulipua nikasema, sasa rafiki yangu Juma kwa mdomo wote, Juma kwa kutaipu kote, mbona hamjibu?
Subiri, subiri.
Tatizo nini? Mbona hataki kumjibu Zari? Nini kilichokukuta?
Pale kwa Zari. Nikwambie kitu.
Eh.
Tulia sasa kwa DC.
Au umemuogopa?
Bana, sijamuogopa.
Nini kilichofanya usimjibu Zari ni nini?
Ali unanijua mimi vizuri sana.
Lakini mimi nilikuwa nategemea utalipua kwa sababu umetuma kimdomo kwanza unacheka. Ukacheka sema Juma anakuja na lingine. Ghafla nikaona nini tatizo?
Zi. Sasa pale, sijui nikwambie.
Umemwogopa Juma.
No, sijamuogopa.
Nini tatizo?
Sasa pale, unajua nilikuwa nataka nije.
Eh. Eh.
Kidogo nikachezea chambo la mama Dangote. Mama Dangote akaniambia mwache bwana Juma.
Ah, mama amekwambia mpotezea.
Unajua mtu mzima afu yule mama yangu.
Ah, kweli mama kama amekwambia kweli.
Kwa hiyo nikaeka heshima na hekima. Lakini Zari mimi unajua mimi watu hawajanisoma.
Na nimehisi tu kuna kitu. Ila mama nampenda Zari.
Mama anampenda Zari sana.
Mama nampenda Zari. Nimegundua hicho kitu.
100% anampenda.
Hajataka umvunjie heshima.
Hajataka nivunjie heshima.
Kweli.
Alafu pili mimi nikwambie kitu.
Na umemheshimu kwa sababu ya mama. Isije kwa Dangote ungemlipua yule mtu.
Sana zamani.
Wewe umeweza kupambana na Mange Kimambi.
Ya.
Umepambana na Mange Kimambi.
Kama nimeweza kupambana na Mange Kimambi, yeye wewe.
Sasa ukishindwaje kupambana na Zari? Na mimi nilikuwa najiuliza hiyo. Kama Juma amepambana na Mange Kimambi, yani kapambana naye mwanzo hadi mwisho. Inakuwaje ashindwe kupambana na Zari?
Alafu Zari nikwambie kitu. Mimi na Zari tumebattle. Mimi na Zari tunaweza kukaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu Zari anapenda story na mimi napenda story.
Eh.
Zari ni mtu ambaye aboi kukaa naye.
Ni kweli.
Yani Zari mtandale kabisa, yani ile nipe nikupe.
Ila na mkono kama paja. Ukweli Juma, ongea tu ukweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ni mnene.
Shida ni moja. Shida point ni kwamba
Sijui yani ile filter kanunua, sijui yani ile nia kuedit sijui kanunua wapi. Unajua yani hey, I say mambo ni mengi.
nikwambie kitu. Wewe unamjua Zari. Unamjua vizuri Zari.
Vizuri sana nishamtengeneza nywele.
Zari mimi nilikuwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza ile kutengeneza attention fulani. Unajua sometimes hawa wasanii wetu unajua kabisa hapa tukiwaambia hivi inakuwa hivi, na nilikuwa kazini.
Inakuwa hivi. Okay.
Lakini ile interview nyingi nilikuwa namsifia Zari. Nilikuwa sema ndio imekuja tofauti, wa Mbeya wamechukua vile vipande vya kuchoma vile.
Vile vya kuchoma.
Ehe.
Zari, unajua Zari anapenda kusifiwa sana. Kama Zari hujamsifia ndio kama vile manake na ukiona ameongea vile imemuuma.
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 Umeelewa vizuri, lakini tupo poa sasa hivi.
Kweli eh?
Nimeongea naye Zari.
Ah, wewe sikiunganishi ni mama. Mama akipiga simu anambia yeye mpotezee Juma Lokole.
Licha ya mama, licha unajua nikwambia nitakufanya wewe mimi na tunajuana, Aristote tabia zetu.
Usiniambie.
Tunajuana vizuri tu. Zari ile nilikuwa nasubiri wachambe afu nije nimpost Zari. Pap! Makopa kama yote ni.